Namwita jini wangu we wa Makangale, namwita jini wangu we. Babu, babu, hakusasibiwa nini tena?
Niache kwanza, niache. Mjukuu wangu, hii ni ishara mbaya. Bila shaka hapa mtaani umeingia kiumbe kibaya.
Kiumbe kibaya? Hakiumbe gani tena hicho?
Sijajua, ila kwa ishara niliyoona nitafuatilia ili nijue ni kiumbe gani na kimeingia kwa nani.
Hapo nini hiyo kazi ya kufuatilia? Usinipe mie mjukuu wewe ukapumzika tena.
Wewe siwezi kupeleka, wewe bado ni mwanafunzi. Sijajua uzito na nguvu za hicho kiumbe. Au unataka ufe alafu wazazi wako waseme nimekutoa kikoa?
Ah, haya kwa mimi mwanafunzi. Ila sijui kwa nitahitimu lini kwa hutaki kunipa kazi.
Wewe endelea kujifunza. Wakati utakapofikia, utakapokuamini, basi nitakupa kazi.
Ah, haya.
Sasa mbona wewe huli?
Hizo ni kwa ajili yako, mimi nishakula tayari.
Kula bwana. Kwani hujui mgeni njoo mwenyeji apone?
Nalijua vizuri. Na nakula kwa ajili ya kukuridhisha wewe tu, usije ukasema nimekutia sumu.
Haya. Kake kulikoni leo?
Kuliko na vipi?
Naona waja mikono miwili.
Ni mgeni wa kupita tu huyo Kidundo.
Mgeni wa kupita. Hangeni huyu au yawa.
Kidundo. Tutazungumza baadaye.
Mgeni karibu. Karibu eh?
Asante.
Asante kweli. Mwala hamutusumizi. Mwasema vitumizi. Kirongwe. Wasema ni ngeni wa kupita. Hangeni wa kupita ya hange nyumbani kwa. Wanifanya membubububu. Angepita nje ndo ngeni wa kupita. Ndugu yangu Kirongwe, kama mazingira uliyomkuta na wewe mwanamke ni hayo ulionielezea, basi humu ndani asijelala.
Hai, akalale wapi?
Mfise kwa sheha au mfise polisi, kwa sababu kile ni kiumbe kinaumbwa, kiaweza kuja gonjwa au kiaweza kata roho mtu akaja kashikwa mashaka.
Sikiliza kake. Yule kwa kulala siku moja tu ndani, basi hafi. Hii ni bahati yangu mie, acha ni faidi. Bas.
Ah, Kirongwe wewe mpumbavu, una akili wewe? Kifo kikija kiaja tu bila taarifa, hakikulete barua.
Hivi Kidundo, kama ni wewe ulioipata bahati ya kukuta mtoto mzuri kama yule, ungempeleka kwa kituo cha polisi au kwa sheha usemako?
Tena moja kwa moja ningempeleka moja kwa moja, hata huko asingekuja. Haja zingani huu.
Huna lolote. Wewe huzidi la choo cha roho. Wadadenkiwa mate kwa sababu bahati ninaipata mie, watamani uipate wewe.
Wewe mpumbavu. Mie sikuonea kioyo. Kama nakuonea kioyo sawa, lakini tambua kwamba wewe wachimba kisima na nchimba kisima tumbukia mwenyewe. Mie simo. Simo baba, mie simo.
Hayo ni maneno ya mkosaji Kidundo. Na kama niombea dua mbaya, basi dua la kuku halimpati mwewe.
Kirongwe. Kirongwe niacha mfumbe domo langu. Wallahi niacha. Tena shaliti ya zipu. Hunitole nywele mbaya hapa mpungo kwa sambo ya vuli. Kina nalokwambia mesilo. Mwache ndani. Sasa tambua nchuma janga huja na wakwao. Lakini hilo ni lila pekeo.
Asha, mimi nikutakia usiku mwema. Inshallah tutaonana asubuhi.
Kwani wewe chumba chako kipi?
Chumba changu ni hichi tulimo.
Sasa unaenda kulala wapi?
Nenda kulala chumba cha rafiki yangu Kidundo.
Mimi kulala chumba peke yangu naogopa, haswa niko ugenini.
Asha, mbona nataka nitafutie lawama na walimwengu?
Kwa nini?
Kwa sababu we kunaonapo wapi, eh? Paka shume kulazwa pamoja na kitoweo, halafu kikabakia salama.
Na ukiona paka kala kitoweo, ujue mwenye kitoweo kataka kiliwe. Hebu njoo bwana.
Asha. Asha. Nenda kakoge basi tuondoke.
Tunaenda wapi?
Tunaenda kupata chai. Halafu mimi naelekea kwenye biashara zangu.
Na sijazoea kula magengeni.
Kwani alikwambia unaenda kula magengeni ni nani? Amka basi.
Lakini jana usiku.
Ya jana usiku tuyache kama alivyotokea. Tufanye kama tumefungua ukurasa mpya wa mapenzi.
Kwa hiyo unanipenda?
Tena suala la kumtafuta mwenyeji wako siyemjua lishaisha toka jana. Kama ni kazi nitakutafutia mie.
Kweli utanitafutia kazi?
Niamini.
Mwaka wako.
Habari za asubuhi Bimai.
Salama, umeamkaje?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Habari ya kuamka anti?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Haya, asante, nimekaribia.
Bimai, anaitwa Asha, ni mgeni wangu.
Okay.
Kwa hiyo naomba uwepo naye wakati mimi niko kazini.
Okay, sawa, hiyo haina shida.
Na hii utaongezea kwenye chai pamoja na chakula cha mchana kabisa.
Ah, jirani. Mgeni wa siku mbili ndio unigawie pesa. Haya, utakuwa jirani wa aina gani huo tena?
Tatizo haijulikani kama atakaa siku mbili au mwezi mzima.
Hata akae mwaka mzima huyo, chakula siwezi kumlipisha. Kwa hivyo angejisikia kama yuko nyumbani kabisa, mimi sina wasiwasi kwenye kula.
Basi sawa, asante. Sasa Mai, tutaonana baadaye basi.
Lakini usichelewe kurudi.
Nichelewe kurudi ili iweje? Mimi sasa hivi nimekaa kama kuku analalia mayai. Siwezi kukaa mbali na kiota hata kidogo. Ukitahamaki chumbani baadaye.
Haya.
Haya, karibu eh.
Wasemaje?
Una matatizo gani wewe? Kila wakati jeuri tu, jeuri tu. Mbona mwenzako hayupo kama wewe?
Mtu mwenziwe ni mkewe, mimi sijaoa.
Sijakusudia hivyo. Nimemkusudia mwenzio Kirongwe.
Basi Kirongwe si mwenzangu ati. Kirongwe yule ni rafiki yangu tu.
Sasa mbona yeye hayupo kama wewe jeuri?
Mstaarabu, ana heshima.
Hapo kushanzunguzia nini? Kirongwe. Mie ni nani Kidundo? Wao watu wawili tofauti. Kirongwe na Kidundo.
Yaishe. Chukua chakula mpelekee mgeni wenu.
Mama, usinitafutie kichakaa. Yule mesi mgeni wangu ni mgeni wa Kirongwe. Hanihusu ndewe wala shikio.
Sawa, mpelekee.
Unahashiwa tu. Mimi mwaka wangapi na kama ndo hujanipa chakula? Kwa sababu leo mkutukia Kirongwe sina mpunzi we ndio mpelekee chakula. Mavu. Kwanza samahani kwa kukukatisha rahazo.
Usijali shemeji.
Ah? Shemeji tena? Ah, shemeji huyo vireje mimi na wewe. Kwa nani?
Siko ndugu yako Kirongwe.
Ah ah. Kirongwe mesi ndugu yangu. Hatujuani nyusi ntewe wala shikio. Kirongwe rafiki yangu tu. Usije nikosesa riziki zangu bure.
Riziki? Riziki za nini tena?
Riziki ni mafungu saba kama unavyojua. Mwenzangu kushampa fungu la mwanzo. Mimi ukinipatia fungu la mwisho nakupokea.
Una maana gani?
Maana yangu mkubwa. Kwanza kula hii chakula. Halafu tutakuja kaa tuzungumze uzuri mimi na wewe kutwange. Nasikia eh? Kula.
Kidundo, umeniambia nikimaliza chakula utaniambia jambo. Niambie basi. Niambie nimekuja. Niambie kama unanipenda. Mimi mwenyewe najuta. Kwa nini sijakutana na wewe mwanzo? Binafsi nimetokea kukupenda. Amka basi. Amka basi unikaribishe kitandani mwako.